Jina naitwa CPA Gilbert Kayange, Mkurugenzi Mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ndio taasisi ambayo ina dhamana ya kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Mbeya, lakini pia na mji wa Mbalizi. Katika kutoa huduma hii kwa wananchi, pamoja na mafanikio makubwa ambayo tumeisha yafikia, ambayo yametuwezesha kuzalisha maji takriban lita milioni 70 kwa siku, lakini pia kuweza kuwafikia wananchi wetu kwa zaidi ya 90%, bado tunayo changamoto ambapo wananchi zaidi ya asilimia kama 15 hivi hawajafikiwa na huduma zetu za maji safi na usafi wa mazingira. Sasa ili kuhakikisha kwamba dhamana ambayo tumepewa na serikali tunaitendea haki na hatimaye inapofika mwaka 2025 wananchi wetu katika eneo letu la huduma wanapata huduma ya maji ambayo ni tosherevu, lakini pia ambayo imewafikia kwa zaidi ya 100%. Tunayo miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza inayolenga kutuongezea uwezo wa kuzalisha maji, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wetu tunawafikia kwa zaidi ya 100%. Miradi hiyo mingine tumeanza kuitekeleza katika mwaka huu wa fedha. Kwa mfano, kwa mwaka huu wa fedha tunatekeleza miradi miwili ambayo inalenga kuhakikisha kwamba tunaongeza uwezo wetu wa kuzalisha maji kwa takriban lita milioni 3 kwa siku. Mradi wa kwanza ni ule mradi wa Halinji ambao tumeubuni na kuusanifu kwa lengo la kuondoa changamoto ya maji katika maeneo ya Nsalaga, maeneo ya Gombe hapa tulipo, lakini pia na maeneo ya Itezi. Mradi huu unatarajia kugharimu takriban shilingi bilioni 1.5 na unatarajia kujengwa na kukamilika ifikapo Disemba mwaka huu wa fedha. Lakini pia tunajenga mradi mwingine wa Mto Simba ambao na wenyewe unalenga kuondoa changamoto ya maji katika maeneo ya Ijombe, maeneo ya Mwasanga, maeneo ya Tembera, na mradi huu unagharimu takriban shilingi milioni 500 na unatarajia na wenyewe kukamilika kabla ya Disemba 2024. Sambamba na miradi hiyo ambayo tunaitekeleza kwa mwaka huu wa fedha, tunao mradi mkubwa wa kimkakati kutoka chanzo cha maji cha Mto Kiwira. Mradi huu unalenga kuondoa changamoto ya maji katika eneo letu la huduma na sehemu ya wilaya ya Rungwe kwa zaidi ya 100%. Mradi huu unaenda kugharimu takriban shilingi bilioni 119, na hivi ninavyoongea tayari mradi umeshaanza kujengwa na tuko kwenye takriban 35% ya utekelezaji. Mradi huu unatarajia kukamilika inapofika mwezi Aprili 2025, na ukikamilika kama nilivyosema, tutakuwa sasa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya lita milioni 140 kwa siku, na hivyo tutakuwa tumefikia mahitaji ya wananchi katika eneo letu la huduma kwa zaidi ya 100%. Sasa sambamba na miradi hii tulionayo mikubwa na ya kimkakati na ambayo inatekelezwa kati ya miezi 6 mpaka hapo miaka 2, tunayo miradi mingine midogo midogo. Kama tunavyojua, huduma ya maji ni huduma ambayo haina mbadala. Kwa hiyo sisi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya tumeamua kusanifu miradi mingine midogo inayochukua muda mfupi kutekelezwa takriban ndani ya mwezi mmoja, ili kuhakikisha yale maeneo ambayo yana changamoto kubwa sana ya maji angalau tunaweza kuwafikia na kuweza kupunguza hadha ya maji wanayoipata. Sasa leo tumekuwa tunapitia miradi hiyo midogo midogo ambayo inalenga kuondoa huduma ambazo changamoto za huduma ambazo zimekithiri katika maeneo hayo. Tumeanzia katika eneo la Sistira ambao kwa muda mrefu limekuwa na changamoto ya maji. Pamoja na kwamba tumeshatekeleza mradi wa Mto Irunga, lakini mradi huu pamoja kwamba umeleta matumaini makubwa na umeleta faida kubwa kwa zaidi ya 80% kwa wananchi, bado kuna eneo ambayo tumeitembelea leo ambayo lina changamoto kubwa ya upatikanaji wa huduma. Sasa kwenye eneo hilo tumeamua kuchimba kisima, na kuanzia tarehe 30 ya mwezi huu mkandarasi atakuwa yuko site anachimba hicho kisima ili kuhakikisha kwamba angalau tunawapatia wananchi Maji ambayo yatawasaidia katika kuhakikisha kwamba wanaposubiri ukamilishwaji wa hii miradi mikubwa angalau wanaweza kupata maji ya kunywa na kutumia majumbani. Lakini pia tumekuja katika eneo lingine ambapo na kwenyewe tunachimba kisima kirefu eneo la shule ya msingi Kambarage, ambapo tumekuta ujenzi wa kile kisima na uendezaji wa kile kisima unaendelea vizuri, na tumeahidiwa na mkandarasi kwamba itakapofika wiki ijayo siku ya Jumanne kile kisima kitakabidhiwa na kitaanza kutoa huduma katika shule zetu mbili ya Kambarage, lakini pia na shule nyingine ya jirani. Lakini pia kisima hicho kitatoa huduma kwa baadhi ya wananchi wanaozunguka eneo hilo na hivyo kuboresha huduma ya maji katika eneo hilo. Lakini sasa hivi tupo katika eneo lingine la Gombe ambapo na kwenyewe tumechimba kisima kirefu ambacho na chenyewe kiko kwenye hatua za mwisho za kukamilika, na mkandarasi anayetekeleza mradi huo ameniahidi kwamba itakapofika Jumapili ya wiki ijayo basi kisima hicho na chenyewe kitakuwa kimekamilika kwa maana ya kuendelezwa na kitaweza kukabidhiwa na kuanza kutoa huduma katika taasisi yetu hapa ya shule ya msingi ya Gombe, lakini pia na maeneo ya jirani. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa jiji la Mbeya lakini pia na mji wa Mbalizi kwamba serikali ya awamu ya sita ipo kazini, inafanya jitihada zote zinazowezekana za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu ili kuhakikisha kwamba mwisho wa safari changamoto ya maji katika jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi inakuwa historia. Lakini jambo lingine ambalo tumelifanya leo, pamoja na kutekeleza miradi hii, miradi ya maji tunaijenga ili itoe maji na haya maji yaweze kusambazwa kwa wananchi. Lakini yakishasambazwa tufuatilie pia namna wananchi wanavyopata huduma ya maji. Kwa hiyo leo tumefanya kazi nyingine ya kupita mtaa kwa mtaa ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma ambayo ni stahiki yao, lakini huduma ambayo imejengwa katika misingi mizuri ya kutoa huduma nzuri kwa wateja wetu. Kwa hiyo tumekuwa tukipita tukipokea changamoto zao, kero zao walizonazo, lakini pia na kupokea ushauri. Lengo ni kuhakikisha kwamba huduma hii ambayo haina mbadala inaweza vile vile kutolewa, lakini kutolewa katika mazingira ambayo yanajali utu, lakini pia yanathamini ustaarabu wa mwanadamu.